Nilikuwa nanukia hata shuleni, unakuta mwalimu anakuja kusaishia kwenye dawati langu.
Ina maana wewe huna girlfriend.
Ninaye, hey, ningekuwa hivi. Mwanamke ninaye.
Anaitwa nani?
Unaweza kumtambulisha leo, kumbe akaona mtu wa vituko na mchelewesha akaolewa. Yaani sasa hivi sina kipato mimi, haya ndio hivi nipate show. Kwa hiyo sasa ikitokea show hazipo, watu wamesema hatutaki kucheka, tuko kwenye mfuko. Yaani kama hivi mwezi mzima hamna kazi. Riziki zinachosha. Mimi mwenyewe tu kuna muda nikiwa sina hela nachoka. Sasa je, mtoto wa watu ambaye hujamzaa wewe? Yeye ni mtu wa kujichakalisha tu, anapoona pana maokoto anakimbilia.
Alright, ni aje, ni gani, ni vipi? Karibu, mimi naitwa Vido Vidox na hii hapa ni Ayo TV ENT. Nikukaribishe sana siku ya leo bana, amepata nafasi ya kukaa miongoni mwa vijana ambao wamechipukia kwenye uchekeshaji na sasa hivi uchekeshaji unampa riziki, yani unapeleka mkono kinywani na ana shine, anatamba kutokea Mbeya mpaka Dar es Salaam kwenye magorofa mengi makubwa ambao huenda kuwaza siku moja atafika vipi na atakuwa kwenye ukubwa huu, lakini leo hii tuko naye hapa Ayo TV Palm Village tukipiga naye story mbalimbali kuhusiana na safari ya maisha yake na yale mengine mengi ambayo ya kuyafahamu. Mimi ni yule Vidox Vido wa Ayo TV ENT reporter. Ni aje mzee wangu?
Safi sana.
Ulipokuwa unaongea ile unapoongeaga, ukiambiwa sasa hivi ndio uongee hichi kitu ambacho tunakifanya hapa tuongeaje?
Ile ni naongea tu vizuri.
Ehe.
Yaani kwamba unashangaa umekaa da miaka yote, Millard Ayo yuko hapa hapa, hujawahi hata kuonana naye. Unasema hapana, leo Mungu amenipa uzima, ngoja nikazurure huko Palm Village. Unajijia kama hapa, unagonga, unauliza hodi wenyewe. Unawakuta vijana sasa hapa ndo pa Millard. Hebu niitie. Anakuja. Sasa atakataa, wewe una ubaya naye. Naye si ni mwanadamu kama wewe. Kwa hiyo unakutana na wakina Vido kama hivi. Mnakaa, anaanza kukuuliza maswali. Sasa utamficha nini Vido? Wewe ni mhalifu. Kwa hiyo leo utachoniuliza nakwambia. Unaona?
Uliwahi kukataa mimba?
Hapana kwa kweli.
Ulisingiziwa mimba ngapi?
Au hawanisingizii kwa sababu sifanyi nao hicho kinachopelekea mimba, kwa hiyo sifanyi hivyo.
Umetoka Mbeya, hiyo inafahamika.
Ni kweli kabisa.
Eliudi Samuel.
Ndio.
Samuel ni jina la baba.
Ni jina la baba
Jina la baba yake, baba yako anaitwa nani?
ambaye ni babu yangu mimi, anaitwa Mwakasege.
Oh, ana uhusiano na huyu mchungaji ambaye tunamjua.
Yeah.
Mwalimu huyu.
Kwa kweli sijawahi kumuona baba akijisifia hivyo kwamba wana undugu na huyu mchungaji. Lakini mimi si nafikiri, lakini watakuwa na undugu kwa sababu wote ni Watukuyu kule kule.
Mbeya.
Yeah.
Umezaliwa Mbeya, kusoma Mbeya, kila kitu Mbeya, ama ilikuwaje?
Kila kitu mimi nimepata pale Mbeya kuanzia kuzaliwa kwangu. Ila nafikiri wakina baba wenyewe walioana Tukuyu, kwa hiyo wakatoka kidogo wakaja Mbeya mjini sasa ndio mimi nikapatikana pale. Nimezaliwa pale Meta, nimekulia Nzovwe, nimesoma Nzovwe. Sekondari Mungu hakutaka niende mbali na pale, nikasoma tena hapo hapo Nzovwe.
Ehe.
No, yani elimu yangu yote ikawa pale Nzovwe, lakini nilivyoinuliwa ndo nikaja nikasoma certificate huku Dar.
Certificate ya nini?
Mambo ya kipindi kile 2015 ndo mambo ya IT alikuwa analipa. Kwa na mimi nikaja nikasoma mambo ya IT.
Okay.
Yeah.
Na una information technology unamaanisha, si ndio?
Information technology.
Na una uwezo yani kukaa kama IT ukafanya shughuli zile ambazo unafanya.
Kwa kipindi kile nilikuwa naelewa sababu ilikuwa nyepesi. Hivi sasa hivi ukisema nifanye tena nimesahau. 2015 ndo nilisomaga IT. Na yenyewe sikumaliza, nilifanya tu certificate basi.
Kwa nini ulishindwa kuendelea?
Nilikutana na kwenye na hesabu. Yaani mimi kwa sababu ni walivyokuwa wanasema, ukisema ukijua kuweka tu window kwenye PC, ukajua kutengeneza database unapata kazi kwenye makampuni. Haya mambo ya mikopo kwa ajili ya kuwarekebishia kompyuta zao, kuzifanyia service, kumbe mambo yakawa tofauti. Kule nikaenda kuzikuta hesabu. Nikasapu mara ya kwanza, unaona. Kwa nilivyosapu ule muhula wa kwanza, nikasema ni mwanadamu ana kawaida anateleza. Kuteleza sio kuanguka. Kwa hiyo nikarudi tena Mbeya, tulivyorudi ile msimu muhula wa pili ule sasa, si ndio unarudia tena kale kadude. Nikasapu tena. Nikasaizi hesabu ni ngumu sana. Kwa hiyo mwalimu ni mwanadamu yule baba, namshukuru hata aliko, alikuwa anaitwa teacher nani. Nikaongea naye nikasema hii nifutie aibu naomba. Kwa hiyo kwenye kozi wiki akanibeba beba, ndo nikashangaa tu nimefaulu. Niko Mbeya naona ni pale, ndo nikasema nikipata cheti basi tena kama kuna hesabu limenishinda. Kuna mtu akanishawishi akasema kwenye diploma hutazikuta. Siwezi kumwamini mwanadamu aliyezaliwa kwenye kinywa.
Hesabu ilikuwa inakusumbua sana.
Sana sana sana.
Shuleni ulikuwa unapata ngapi kawaida?
Mwanzoni Kwa sababu huku shule ya msingi nilikuwa napata vizuri sana. Lakini pale ambapo tu tulianza zile za maumbo, zile ndo zilikuwa zinanichanganya sana kichwa changu. Kwa hiyo huku ufaulu ukawa unashuka kidogo. Unashuka wa hesabu. Kwa hiyo kwenye hesabu sikuwa mzuri sana, yani kulifupisha ili kulileta kwenye jambo moja. Kwenye hesabu sikuwahi kuwa mzuri sana.
FF nyingi sana.
Za hesabu sana, hata form 4 nayo nilipata hiyo F.
F. Uliwahi kupata ngapi max kubwa sana kwenye hesabu?
Shule ya msingi tukitafuta tuliosoma nao nilikuwa nazibamiza 70 hizi. Hizi 70 za kucheza, hata 100 nimewahi kupata. Nakumbuka kuna mtihani mmoja walitoaga, kumbe tumewahi kufanya tuition. Ule nilipata zote. 100 kabisa, 100 ya 100.
Uliwahi kuwa maarufu pale Mbeya ama baada ya kuja Dar na kupata jina ndo maarufu kaja hadi Mbeya?
Sasa Mbeya, unajua maarufu na Mbeya nilikuwa nafahamika, sikuwa maarufu. Kufahamika ni tofauti nafikiri na umaarufu kidogo.
Na kilichosababisha ni hiki hiki ama kulikuwa kuna kitu kingine?
Kwa sababu amna lifestyle yangu tu ambayo nilikuwa naishigi Mbeya pale ilinipaga sana, nilifanya niwe nafahamika sana. Cha kwanza ni uniqueness ambayo ni rangi, sababu nilikuwa ni mweusi sana pale Mbeya kipindi hicho, tofauti na hivi unavyoniona leo. Kwa hiyo pale ni hivyo ambavyo nilikuwa ni mweusi kuliko watu wengine, kwa hiyo ikawa ni rahisi kujua. Mtu akija tu akiuliza, namuuliza Eliud yule mweusi. Kwa hiyo ndio hicho kilinipa sana kufahamika. Rangi ilikuwa ni jambo la kwanza kabisa ambalo lilishikilia nani kufahamika kwangu pale Mbeya.
Kwa hiyo sasa hivi ni mweupe au?
Kwa nilikotoka nikijitazama hata mimi mwenyewe kwa kweli sitaki kujichukulia poa, nimetakata. Kwa sababu kuna kipindi we nilikuwa hivi video, si mmeniona sasa hivi niko da hapa joto, nilikuwaga hivi kwa kweli, waliosoma na mimi wanaelewa. Ya ilikuwa ni kazi. Mimi mwenyewe yani hivi nikijiangalia sasa kweli Bwana amenitoa gizani. Kwa hivi ya.
Umesota kwa miaka mingapi baada ya kuwa na certificate yako?
Ni miaka mingi kwa sababu nimefanya vibarua hapo katikati katika kujitafuta. Tumefanya fanya sana mambo ya takwimu za Twaweza zile kote kujitafuta. Kujaza wanaojua kusoma na wasiojua kusoma. Kwa hiyo unaanza na wewe kwanza. Unajaza wewe ukurasa wako mmoja, unaenda unamuuliza mzee, unajaza naye. Kwa hiyo yani yale nimejaza sana miaka mingapi, kwa sababu mimi nimemaliza form 4 2010. Kwa nilivyomaliza 2010 pale kujitafuta tafuta, kujaribu kuclear clear makosa ya kufikiri labda ulifeli bahati mbaya. Miaka mingi imepita ndo hadi kuja 2020 hapo ndo tumekuja kujipata sasa kwenye comedy hapo.
Okay.
Kwa hiyo ni miaka mingi pale imetembea tembea. Yeah.
Unahisi ni lazima mtu afeli? Akifeli maisha ana uwezo wa kuangalia hizi sehemu nyingine kama comedy, muziki, kuigiza.
Yeah.
Yaani ni fani fulani ambazo zinakusubiri kama umefeli maisha ndio uzifanye.
Hapana. Japo ni sawa pia. Yaani kuna watu, kuna vitu wanavyovifanya leo wasingevifanya kama wasingefeli. Kwa kuna wengine kutokana na kile ambacho labda Mungu amekiweka ndani mwako, afu wewe unapambana nacho, Mungu anaamua hebu ngoja kwanza. Form 4 ya 33 4. Hiyo 4 ya 33 inakuwa ina D moja. Uendi sehemu yoyote. Sasa pale ndo akili inakukaa sawa sasa. Ndo unaanza kwenda kwenye vibarua, unajikuta umejikita kwenye kilimo cha miti, ndo imekuja kukutoa. Kwa kama ungepambana ufaulu, unakuwa unajichelewesha kwenye kilimo cha miti kule wa kufix pale hayupo. Kwa kuna wengine yani idi wawe hivi ambavyo wapo, lazima wafeli. Kwa hiyo usije kafeli ukitegemea labda ndo utakutana na wewe halisi. Ukifeli makusudi na yenyewe, yani baadaye tena maisha yatakuonesha, yani wewe ulipokosea ni pale ulipofeli. Kwa hiyo yani maisha yana tabia hiyo, yanakaaga sehemu, yanakusikilizia. Ukijivuruga tu haya hapa ndio yanakukumbusha. Kwa hiyo sisi wengine nasema labda ningefaulu. Kwa mfano mimi sasa leo ningekuwa dokta hivi unavyoniona. Una weusi, unakuta daktari mweusi ni wachache sana. Kwa hiyo kuna vitu vingine vinakuja, yani ni kama tu Mungu mwenyewe anakuwa anataka akupitishe huku. Sababu unajua shule hadi leo mimi ndo maana nasemaga tunasoma kwa sababu yani ni bado tunakuwa hatuambiwi utakuja kuwa nani. Ingekuwa enzi zile za wafalme kama wote tungeintroduciwa kama Yesu alivyointroduciwa labda kwa Yohana Mbatizaji pale kwamba huyu ndiye mwanangu mpendwa niliyemchagua. Yaani hata mimi sasa ndo vile nimezaliwa, Mungu anasema huyu ni Eliud nimemchagua, atakuwa mtu wa vituko. Shuleni unaenda kutafuta nini? Unaachana navyo kabisa, si umeshajua unakoenda. Sasa tunaenda shuleni kwa sababu tumeshaambiwa shule ilimtoa fulani, tunapita yani tuende wote huko kwenye tunajua shule inaweza kupeleke kilazima. Lakini tungekuwa tunajua kwamba kuna sehemu utaenda, kuna vitu hata tungekuwa tuhangaiki navyo kabisa, tungeviacha tu, ni kama vimepoteza muda.
Okay.
Yeah.
Sawa, nilikuuliza kuhusiana na issue ya mimba mwanzoni kama tulivyoanza.
Wewe ni mtu wa namna gani ukiwa nyumbani? Hasa kwa upande wa familia yako, ni mtu wa kuchekesha ama ni mtu fulani mkimya, ila huku duniani sasa si wengine ndio tunakoma namba zetu.
Mimi hata nyumbani maisha yenyewe naishi sio mimi tu, yani familia yetu sisi ni watu fulani tunapenda sana matani matani. Kwa ni furaha tu pale nyumbani. Mimi nikiwa nyumbani ni mtu fulani wa utani sana. Yaani napenda kufurahi siku zote na ndio option ya mimi niliyoichagua. Mimi ni mtu wa kujitengenezea sana furaha. Yaani hata ukiniuzi hapa, yaani nikishagundua tu kuna watu walikufa kwa ajili ya hasira, mimi naanza yani tafuta tu kinachonifurahisha ili mimi nifurahi. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho mimi huwa nakipa kipaumbele. Kwa hata nikiwa nyumbani, yani silazimishi mafarakano. Ukiinua mafarakano mimi huyo. Kama sijaenda kanisani nje. Au unaenda sehemu unanunua hata soda yote ya baridi, unapata na chakula, mwili unaupa pole, unaendelea mbele. Yaani sinaga mimi muda wa kukaa kwenye changamoto muda mrefu. Kwa hiyo mimi hata nyumbani, yani maisha yangu ni haya haya tu. Mimi napenda kufurahi kwa kweli. Yeah.
Okay, ni mtu wa kanisani sana eh?
Sana sana.
Umeokoka?
Nimeokoka kabisa grade 1. Sasa grade 1 unaweza kailevel. Lakini mimi nimeokoka kabisa na kabisa ya asilimia.
Unajipimaje kujua wewe ni mwokovu?
Sasa mimi najipima, mimi huwa najipima kwanza mwenyewe. Najipima kwa sababu Mungu alivyo, yani sisi wote ni watoto wa Mungu, yani duniani hapa wote sisi ni watoto wa Mungu. Ila kufanyika kuwa mwana wa Mungu sasa ndio hiyo hatua lazima uchukue. Na ukiwa mwana wa Mungu si unakuwa unatii anavyosema babako. Na ukiwa unatii anavyosema babako ina maana anaanza kukupa ambavyo hawapi watoto wake wengine. Wana yani wewe unaelewa watoto wake wengine. Hiyo ni ipo kwenye hata kwenye maisha ya kawaida. Kwa mimi nikishaonaga kuna vitu yani Mungu ameanza kunipa vitu ambavyo nilikuwa naona nisingestahili au nilikuwa sistahili, najua hapa sasa nimeanza kumtii babangu. Kwa hiyo mimi wokovu kwangu ni kufanya vile vitu ambavyo binafsi naona kabisa hivi vinaleta chukizo mbele ya Mungu, kwa sababu Biblia kuna vitu kabisa imekataza wazi. Kwa hiyo najitahidi kuviavoid vile na naona Mungu akinifanyia hivyo. Nafanya sio kwa ukamilifu sana, lakini nauona mkono wa Mungu. Kwa hiyo kama labda nitakaa na Mungu kwa uaminifu hata 100% anaweza nikasiku ukakuta natembea juu ya maji hivi huku na niko bichi huku kama yeye, kwa sababu anasema yote aniaminie mimi na kazi nizifanyazo, na yeye anaweza kufanya kama vile vile kama Yesu. Kwa hiyo yani unaweza kukuta siku tu nimehamia mlima, nimechapa yale maji pale, tumetoboa hadi Zanzibar. Yani ni kwa imani. Yani sasa ukishakaa kama yeye, sio unanielewa? Yani ukiwa sasa ukisema saizi kama Yesu, yani uaminifu ule grade 1 ule. Sio mtu amekuzidishia change unaficha, ambayo hiyo roho mimi inakuwepo saa zingine hata kama nimeokoka. Kwa kuna tu vitu tunanifanya nisipate ile 100%, ila 80 hizi nachukua hizi. Yani hizi baraka ni nyingi ndio hizi za kuwa hai, unaepushwa na haya na haya. Kwa naamini mimi ninaposemaga nimeokoka ni the way kuna vitu mimi naona sistahili, sehemu nyingine unaona kabisa hapa walikuwa wanataka aliyesoma, lakini unakuta umeenda wewe pale. Mimi ndo nauonaga mkono wa Mungu. It's not about sijui kuwa na bahati kwa nini. Kwa ni kile kibali tu cha Mungu. Ndo hapo mimi wanajipima kwamba kweli nimeokoka. Hizi ofa hizi makazini huko wanaziita nini, sijui posho, sijui tuziwekeje. Yani mtu anakupa kitu zaidi ya unavyo deserve, ya bonus fulani ya.
Okay, na kwenye zile amri 10 ni ipi ambayo unaifuata sana?
Hii ya usiue ni mbaya zaidi. Na ya kutamani mke wa mwenzio, hii haifai kabisa. Kwa sababu hii sio tu hadi Mungu aje, wenye wake wenyewe wakali anaweza kukuua. Sasa kuna vitu vingine ni vya kujitenga navyo mbali. Usimshuhudie rafiki yako uongo, usizini hiyo.
Usizini, hauzini kweli?
Yani unatakiwa usizini kwa sababu ili upate hizi ninazokuambia hizi bonus, hutakiwi kuzini kwa kweli. Hautakiwi kabisa, ni mbaya hiyo. Zina na penye zina ndo uharibifu mkubwa ulipo. Na vile ndo maana kalijitegemea tuka sentence usizini. Kavumbi. Ile ni katazo la moja kwa moja. Hilo ni mtu usizini amefunga mlango, umuulizi kwa nini? Yani ni usizini. Kwa hiyo ni mbaya.
Na wanasema sio kuzini hadi kutamani, usimtamani.
Usimtamani mke wa mwenzio. Yaani kumtamani na unakuwa umezini na. Sasa sitaki kuanza kuhoji hilo. Ni amri hizo zinatakiwa kufuatwa na kuzitii. Na ndo zinazotuongoza kila siku.
Kuiba
La kuiba hili ni baya sana. Sasa hili la kuiba tu ni roho tu zilikuwepo tangu shuleni. Uwizi tu nilikuwa nao hata mimi, kubeba beba vitu vyenyewe sio vyangu.
peni hizi.
Peni zote zile zilikuwa ni dhambi. Kwa hiyo kuna namnaga dhambi ndogo. Kwa hiyo nayo kama ilishakatazwa, kwa hiyo tumeshafanya mambo mengi. Ni Mungu tu neema yake anatusamehe. Sababu Mungu ni mtu anaye apendi mtu apotee. Kwa hiyo hata leo unaweza kuwa unafanya uhalifu, siku akiamua tu, maana yeye anasahau ya nyuma. Leo akikuokoa ndo basi vya nyuma vyote vimepita. Kwa hiyo najitahidi katika zile amri zote nizifuate kwa utimilifu.
Hiyo lolote inaweza kutokea.
Niko chini ya jua. Ya.
Hiyo ya kutokuzini hiyo ina maana wewe huna girlfriend.
Ninaye, hey, ningekuwa hivi. Mwanamke ninaye. Hilo siwezi kulificha. Ninaye. Isipokuwa sasa sijamkabidhi kwa aliyenipa. Yaani kwamba mwanamke yupo, kwa sababu nitakuwa muongo yani hapa kuwadanganya Watanzania na mwanamke.
Anaitwa nani?
Sasa kwa sababu ni sijamtambulisha bado, naweza nikamtaja jina nikaja kuoa mwingine wakasema ndio hili jina, watu wanaanza kumuita hilo jina nililomtambulisha, sababu wanawake hawaeleweki na unaweza ukamtambulisha leo kumbe akaona mtu wa vituko na mchelewesha akaolewa. Nitakuwa nimetia aibu. Yupo lakini najijua ni Mkinga, tutataja kabila. Kwa hiyo yupo kabila lake ni Mkinga, yupo ya hapana, kwa sasa akae Mbeya.
Anaishi hapa hapa Dar es Salaam.
Yuko Mbeya. Da hapa nijitengeneze kwanza. Utamleta da atakula nini? Bado sina kipato kizuri. Nafikiri
Ah, okay, ni mtu ambaye umetoka naye mbali mmeanza.
niko naye kwenye maisha yote kabla hata sijawa hivi. Kwa hiyo nafikiri Mungu akituruhusu sasa majira ya kwamba muweze kukaa pamoja, awe anakufulia na nguo. Utaona tu harusi utaificha.
Kwani ina maana huku da huna mtu mwingine?
Hapana, sina mtu mwingine. Mtu wangu wa karibu ni mwenye nyumba pale, yule baba na familia yake, kwa kweli wamenistiri. Wale ndo watu ambao kwa sasa hivi niko nao karibu. Yaani mtu mwingine hapa da hapana.
Ni huyo mwanamke ambaye unaweza kumzungumziaje kwa mtu mwingine kusema bana mimi na mwanamke wangu yuko hivi hivi na hivi
Okay. Naweza kuwa labda sina uzoefu sana au sija vijana wanasema yani siwezi kuyaongelea sana mambo ya kimahusiano, labda sina experience, lakini mimi kwa mwanamke ambaye niko naye, yani nafikiri ni aina ya mwanamke ambaye mimi mwenyewe nilikuwa namuomba Mungu, kwa sababu mimi pia nina vigezo vyangu ambavyo huwa navizingatia, na Mungu anasema ombeni lolote mtapewa. Sasa ili nisije kwenye ile ya kutamani mke wa mwenzio, kwa hiyo nilikuwa naangalia vigezo ambavyo vitanizuia kutamani mke wa mwenzangu. Sasa nimeviona vipo.
vyote?
Haziwezi kuwa vyote kamili kwa sababu mtu anabadilika. Unaweza kusema unataka mnene, siku akaumwa akakonda, utamfukuza mtoto wa watu? Huwezi. Kwa hiyo sasa ndio hivyo. Kwa hiyo kuna vile zile grades ambazo unaona kabisa hizi, lakini kikubwa mimi nilikuwa naangalia sana moyo wa mtu. Siuoni kwa ndani ila matendo. Kwa sababu mtu mkikaa naye muda mrefu hawezi kukuektia tu. Ndio maana unamwacha sote. Yaani akichoka ataonesha uhalisia wake. Kwa hiyo mimi nasubiri anionyeshe uhalisia wake. Kwa hiyo kama yuko kwenye maigizo aendelee, lakini ni mtu mmoja mwenye upendo sana. Anaye.
Ni vipaumbele gani unaviangalia sana kwa mwanamke? Shape, uzuri,
Mimi. Sasa cha kwanza kabisa ni tabia ambayo hiyo ni kila mtu, sasa hiyo ni common, ni kila mtu anaiangalia.
tabia.
Sasa mimi huwa nataka tabia njema. Nzuri inaweza isiwe nzuri, iwage njema ya kwamba yeye binafsi kwanza awe ni mtu anayejipenda yeye, kwa sababu ukimpata mtu anayejipenda yeye, kukupenda wewe ni rahisi. Si anakuwa anajua maumivu yanaumeje ukiwa alone alone. Kwa hiyo akiwa anajipenda yeye, kujipenda yeye kuanzia nini? Kwenye the way maisha yake anavyoishi, lifestyle yake, ni mtu wa kujionea huruma. Je, muda wake ana dedicate wapi? Ni mtu wa maombi. Mimi ni mtu wa maombi. Kwa hiyo inabidi nipate mwanamke wa kufanana na mimi. Sio mimi nasema tuombe, yeye ananiambia twende kitambaa. Itakuwa ni kuleta vurugu pale. Au twende sehemu fulani yote ya bata, yeye anataka twende huku. Kwa hiyo inabidi uchukue mwanamke ambaye mna flow naye. Kwa hiyo mimi kuna baadhi ya vigezo ambavyo mimi binafsi nikasema yes kwa huyu, hata kama kuna mapungufu yanaweza akarekebishika, lakini hizi main hizi agenda muhimu tayari naziona anazo. Ya, kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho mimi binafsi wanakizingatia sana.
Ataiona hii hapa interview, tunamwahidi unamuoa lini?
Sasa kumwahidi kumuoa hilo nalo siwezi kusema, kwa sababu naweza nikamwambia mwakani, we mwaka una siku chache, ila nitamuoa. Yeye tu anisubirie, Mungu ataporuhusu majira tutaoana, kwa sababu siwezi kumwahidi, nisiwe muongo. Siwezi kumuoa kama sina kitu, hilo ndo watanilazimisha waniue. Hapa da.
Unaamini kwenye hela kwanza?
Naamini sana pesa, naamini inaleta sana furaha. Yaani inaleta sana furaha.
Kwa kwenye mahusiano watu wasioane mpaka wameshika hela.
Kulingana na mtu uliye naye, afu nyie mnataka kuishi maisha gani? Ni huzuni mwanamke hata akiwa mzuri anatamani biskuti saa moja 3000 huna.
Yeah.
Unarudi nyumbani unamletea mwanamke series kwenye flash. Sasa atakuwa anashinda tu anaangalia video. Ni mkolea. Kwa hiyo kuna vitu vingine yani lazima wewe kama wewe tu uwe nayo, yani Mungu akupe na, yani anavyokupa mke akupe na hela za kumtunzia huyo mke. Kwa sababu mke pia anapenda matunzo, awe anakunywa soda hata ya baridi. Wife anatamani soda. Yani ni vitu vingine vya kuviepuka mapema. Kwa hiyo unasema Mungu, yani niwe na uwezo wa kuafford chochote ambacho anakitaka. Asitake vikubwa sasa.
Ila vile hata vidogo ambavyo vinaleta furaha ndani pia niwe na uwezo wa kumpa.
Kwa ina maana wewe mpaka sasa hivi una uwezo wa kumpa vile ambavyo unajua vitaweza kufanya iwe ndoa.
Kwa sasa hivi hapana. Hapana, nina uwezo wa kumpa lakini for how long? Nataka kutengeneza system ya hela ambayo itakuwa inaingia kwanza. Yaani niwe na uwezo wa kusema nina sehemu pananiingizia hela ambayo hatuwezi kukaa njaa, watoto wetu watasoma. Yaani sasa hivi sina kipato mimi, haya ndio hivi nipate show. Kwa hiyo sasa ikitokea show hazipo, watu wamesema hatutaki kucheka, tuko kwenye mfuko. Yaani kama hivi mwezi mzima hamna kazi, anakula hela kutoka wapi? Kwa hiyo nataka nitengeneze vyanzo kwanza vya mapato ambavyo hata kama akija waifu, mwambie bwana nina njaa, pale pita kibandani pangu kwenye saluni yangu kachukue hiki tuweze kuishi. Kwa hiyo nataka niweke kwanza system ambayo hata kama mimi nitasafiri, waifu wangu siwezi kumkuta yuko kwa eti ameenda kwa mwanaume kwa ajili ya pesa.
Akichoka kuvumilia akatafuta tu mwanaume na vitu vingine.
Sasa huyo sababu atachoka, ziki zinachosha. Mimi mwenyewe tu kuna muda nikiwa sina hela nachoka. Sasa je, mtoto wa watu ambaye hujamzaa wewe ndani mwako asichoke kwa nini? Kwa sababu ziki zinachosha, hata na mimi sitaki sasa achoke. Atakuvumilia, atakuvumilia, yaani atakuvumilia, atakuvumilia, lakini kuna muda anasema hapana, kwani nimekosa nini? Alikuwa wanasema alikuwa fungu langu. Sasa mwanamke akishasema ukuwa fungu lake na ulimuoa, tayari kuna sehemu umeyumba. Kwa hiyo ni bora kabisa uwe umetengeneza mfumo, akija akae tu kwenye mfumo ule, muendelee kuishi. Mungu atakuwa anabariki kazi za nini, za mikono yenu. Kwa hiyo mimi lazima nitengeneze kazi ili waifu akija tuendelee kubarikiwa.
Ni mwanamke anafanya shughuli gani?
Sasa yule ni winga. Unajua yule sijui nimweke kwenye kundi la mawinga. Wale mara mkoba leo nauza hiki nauza. Yaani yeye ni mtu wa kujichakalisha tu, yeye anapoona pana maokoto anakimbilia. Kwa mimi kwa sababu nishaona pia vitu anavyovipenda, I think itakuwa better kama nitajiandaa kwa ajili ya kumfanya aje aishi pia kwenye ndoto yake. So, ni mtu anayependa kufanya kazi, anajituma. Sio kukaa kinyonge, hiki anashika, hiki anashika. Anafanya vishughuli vingi, hajakaa tu.
Safi sana. Hongera sana kwake mwanamke wa Kikinga. Hapa Dar es Salaam toka umekaa unaonaje lifestyle hapa, maisha hapa? Ni sehemu ambayo uliwahi kuiota ukasema siku moja na mimi niende Dar, na mwanzo uliouona kwenye ndoto na mwanzo ambao umeuanza ukoje?
Yeah. Ni ndoto ilikuwa ya kila mtu ambaye yuko mkoani kuja Dar. Yaani hiyo ilikuwa ni kwamba siku nikija Dar, kwa hiyo ukipata bahati, kwa mfano sisi tulipata neema, dadangu wa kwanza aliolewa huko. Kwa hiyo hiyo neema kwa kweli ndio ilifanya mara ya kwanza mwaka 2010 nimekuja kwa dadangu. Yeah, kwa hiyo nimekuja kwa dadangu, sasa sio kwake, kwa shemeji. Kwa hiyo nikawa nimekuja kwa shemeji kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo ndoto yangu ilitimia pale. Na moja ya kitu ambacho nilikuwa naamini na tulikuwa tunasikia wanasema da hata uwe mlafi vipi hauli sana, kuna joto. Ni uongo, inategemeana na tumbo lako. Kwa sababu mimi nilikuwa pale sishibi saa zingine kwa dada anavyopikia sufuria dogo, hasira zile za mkoani zinajaa kifuani, sasa tutashiba kweli. Lakini wenyewe unaona unabaki hadi wa chai. Unasha huu hali ni wa kuacha ufike asubuhi umbea, mimi nakumuta peke yangu hapa tunakula watu wanne. Unaona, sijui unanielewa? Ya hicho kitu. Kwa hiyo hata kusema sijui tumbo dali nawahi kujaa kwa sababu kuna joto, inategemeana na tumbo lako limetokea, foundation yake ni wapi. Lakini maisha ya Dar haimkatai mtu yoyote, ni wewe tu na kichwa chako, kwa sababu wewe njoo tu na uhai na maarifa. System nzima iko hapa. Wewe ulivyotoka Mbeya, wewe ukitaka kujifanya kile kitu cha Dar unataka ukifanye. Sasa hivi tunachangishwa hela ya jeneza Costa, mwili unarudi Mbeya.